Halo, halo, habari?
Halo? Salama kabisa, mzima.
Mzima.
Sasa nataka tuongee tu kwa ufupi hapa. Kwanza umekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Unaweza ukatuambia kwa sababu gani?
Kimya kwa muda mrefu, ni kweli nimekaa muda mrefu, lakini Watanzania wanajua nini nilikuwa nakifanya. Kuna kitu ambacho nilikuwa nafanya ni kwa upande mwingine ambao ni wa Bongo Movie, nilikuwa nashughulika na hilo kwa sababu unapokuwepo katika project kama ile project sio ndogo, ni kubwa.
Ah.
Kwa hivyo inakula muda, inakula siku, umeona. Kwa hiyo unajikuta umehelemea kule. Simaanishi kwamba labda taarabu nimeiacha, ndipo nilipotoka. Hata hao ambao walionichukua kwenye Bongo Movie wameniona kupitia taarabu, umeona. Kwa hiyo hicho ndio kilichosababisha kikubwa, lakini pia nilipotoka kwenye Kombolela nikawa nimepata project nyingine tena, kwa hiyo pia imenila muda, na hivi ninavyoongea sasa niko kwenye project yangu ambayo kwa upande wa taarabu niko mazoezini ya, ingawaje kuna vitu vingine pia navifanya ambavyo pia vinanila muda, lakini swala langu liko pale pale.
Mm. Ah. Ah. Sawa, umesema sasa hivi uko mazoezini kwa ajili ya project mpya ya muziki wa taarabu. Labda ni lini unategemea kuachia?
Mimi nategemea kwenye mwezi wa 9 mwishoni nitakuwa nimeshatoa kazi wa 9 mwishoni, ndio.
Wa 9 mwishoni?
Kwa hiyo inategemea sasa hapo kama kutakuwa na uwepesi fulani ambao umepatikana, basi pengine isiwe mwezi wa 9 ama ikafika mwezi wa 9, ndio.
Tukizungumzia kwenye movie, inaonekana kwenye movie sasa hivi kuna maokoto mengi sana ambayo unayapata kiasi kwamba mpaka ukaamua kama kususa hivi muziki fulani wa taarabu.
Hapana, mimi sijasusa na kuzungumzia maokoto. Unajua mimi ninajitegemea mimi mwenyewe, ni msanii huru, umeona, ni solo artist. Lakini ukizungumzia kwamba maokoto sawa, unajua kuna namna yake, mimi naweza kusema kwa sababu kwa kuwa mimi ni msanii huru, ninapokuwa peke yangu, nikichukuliwa peke yangu, maokoto alhamdulillah yanakuwepo, na pia nikiwepo kule katika kile kitengo pia alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa kipindi ambacho umekuwa ukifanya movie, labda kuna changamoto zozote ambazo umekuwa ukikutana nazo, labda unaweza kushare na sisi?
Changamoto zilikuwepo kwa sababu niseme ndo mara yangu ya kwanza kufanya kile kitu, ingawaje huko nyuma wakati nimemaliza shule nilikuwa, wakati niko shule ya msingi nilikuwa naigiza shuleni, na nilipomaliza shule ya sekondari pia nilikuwa naigiza katika vikundi tofauti tofauti, lakini sikubahatika kuonekana kwa kipindi hicho wala kuendelea na hiyo kazi, nikawa nimejikita zaidi kwenye taarabu. Lakini ukizungumzia changamoto ni zipo, kwa sababu hiki kitu kwangu kimekuwa ni kigeni na ni kipya kwangu, niweze kusema hivyo, kwa sababu tangu ukifikiria tangia nilipomaliza sekondari na shule ya msingi ni muda sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi tena nilishavisahau vingine, umeona.
Ah. Ah.
Mfano yani unajua tushazoea watu wa taarabu mara nyingi sana mchana ndo tunalala alafu usiku ndo tunatoka tunakwenda zetu kazini.
Ah. Ah.
Lakini sasa imenikumbusha kipindi kama ninasoma, yani saa 12 uwepo eneo la tukio, umeona. Unakuta labda unaambiwa saa 12 kamera zinawashwa. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ngumu sana kwa mwanzoni mwanzoni, baadaye huko ndo nikaja kuzoea.
Mm.
Na kuna vitu vingine tu vingi ambavyo vingine
Mm.
siwezi kuvizungumzia, lakini ni changamoto kubwa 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 ilikuwa yeah.
Ah.
Kama kutoa machozi, umeona, ijapokuwa mimi ni binti machozi, nikiamua kulia nalia, lakini huwaga nalia kwa sababu sasa unalia, unaambiwa hii scene inabidi ulie, alafu sasa unajikuta yani huna sababu ya kulia.
Ah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa changamoto mojawapo, lakini kwa kama kitu unakipenda unaweza kufanya kwa juhudi na machozi yakatoka. Yeah.
Unaweza kutuambia labda ni nani ambaye alikushawishi of course ukaamua kuingia kwenye movie? Labda kuna mtu kabla hujaingia, wakati unafanya muziki wa taarabu, kuna mtu ulikuwa unamtazama kwenye movie unasema siku moja na mimi labda nikija kuanza kuact movie labda nitafanya kama yeye anavyofanya au zaidi yake.
Kiukweli Bista mimi ananivutia sana.
Ah.
Kuna Bista, kuna Monalisa, kuna watu yani ambao yani wakifanya kazi kwa kweli wanakuwa wanakuvutia sana. Mmoja wapo Bista. Bista ni msanii mkongwe, ni msanii mzuri, ana take action, ana play part yake, yani akipewa sini Yaani anaweza akacheka, akafurahi, akafanya ujinga ujinga. Unajua ile wasanii tukikutana tunakuwa kama watoto, lakini kamera ikiwashwa hapo mtamshangaa kwamba yeye sio ambao mlikuwa mnacheka naye. Umeona? Kwa hiyo userious wake wa kazi ndio ambao ulikuwa umenivutia zaidi. Na huko nyuma huko, yani Bistani wa siku nyingi sana. Kwa hiyo tangu nakuwa shuleni Bistani namuona. Kwa hiyo naweza kusema yani ni mtu wangu ambaye muhimu sana, ambao anafanya kitu ambacho kinanifurahisha na ni mfano pia wa kuigwa. Ndiyo.
Sawa, kuna siku moja of course niliona kwenye ukurasa wako wa Facebook uliposti picha, ulikuwa then uko umeandika Sitmo kwenye kikao na taasisi mtetezi wa wamama, nikiwa kama mwenyekiti wa wilaya ya Rufiji, taasisi ya mtetezi wa mama. Alafu kaandika kwamba ni hamasa ya mkoa. Sasa nikashindwa kuelewa, nikasema nitakutafuta nije nikuulize. Umekuwa mwenyekiti sasa hivi wa wilaya ya Rufiji, taasisi ya mtetezi wa wamama, au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea?
Aha, sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mimi kikweli ni mwana CCM mkubwa sana, na nimerithi pia kutoka kwa mamangu mzazi. Mamangu mzazi alikuwa mkereketwa kabisa. Kwa hivyo mbali na sanaa, mbali na yani tuseme mbali na kuimba, UMC, kuigiza, yani mimi aisee ni mkereketwa sana wa chama cha CCM. Kwa hiyo hii taasisi sio ya serikali, hii ni taasisi ambayo ya mtetezi wa mama, imejikita zaidi katika kumtetea mama mradi 2025 aingie tena madarakani. Kwa hivyo kama taasisi imeniteua kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Rufiji mkoa wa Pwani, kwa ajili ya kuendesha gurudumu au kuchakata gurudumu kwa ajili ya mama kumtetea. Pia nimekuwa ni mwanahamasa wa mkoa Dar es Salaam. Yeah.
Sasa chochote cha mwisho labda ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako ambao wanakusikiliza, wanafuatilia kazi zako, ni kitu gani?
Nashukuru. Ndio. Yaani mimi nilikuwa nawaambia kwamba wasione kwamba nafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Hapana, unajua Mwenyezi Mungu kamuumba kila binadamu na upeo wake na nguvu zake na kitu gani kamweka kwenye akili yake. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akafanya kitu hiki hiki na hiki tena kwa wakati tu. Kwa hiyo asione kwamba labda anafanya hiki labda taarabu nimepunguza kwa sababu ya, hapana, taarabu inaendelea kama kawaida na mambo ya siasa sijui yanaendelea kama kawaida na mambo ya Bongo Movie yanaendelea kawaida, mradi tu kwamba nakuwa naupa kila kipengele na kipa muda wake. Kwa hivyo wasione kaingia tena katika masuala tena sio utetezi wa mama, mbona huku sisi atatuacha. Hapana, kila kitu kina muda wake, kwa sababu hata katika utetezi wa mama pia kunahitaji wasanii, na ndio maana unaona kukianzisha labda kongamano ama ufunguzi wa taasisi, wasanii hawakosi, lazima wanakuwepo pale. Kwa hiyo ni mojawapo ya jukumu langu kama nikiwa Mtanzania. Kwa hiyo wasinijaji kwa hilo, mimi nawapenda sana, waisubiri kazi yangu mpya ambayo inaitwa sijui nihitaji au nisihitaji.
Jina sio mbaya, unaweza ukatu.
Nimekuzidi. Nyimbo yangu mpya inaitwa Nimekuzidi. Yeah, inaitwa Nimekuzidi.
Sawa, sisi tunasubiri, sisi kama Mitikisiko tunasubiri siku ambayo unaachia, tunaomba uje hapa hapa, yani sio watu wa kwanza kuitoa kabisa kwenye maganda yake.
Yaani mi nafikiri hilo ni jambo langu la miaka yote, kwa sababu kwenye mitikisiko niseme ni nyumbani kabisa. Najivunia kwamba yani nilipotokea ni huko, naweza kusema wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, lakini wa pili ni Times FM ndo ambayo imenitambulisha na kujulikana mpaka sasa hivi. Unaona kwamba naingiza kwenye taasisi, basi ni Times FM ilifanya juhudi yake.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Tutazidi kuwasiliana.